Maalum wa Umoja Mataifa kuhusu Syria Geir Pedersen ameliambia Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kwamba Wasiria pamoja na jumuiya ya kimataifa wanahitaji kupata haki kwa awamu nyingine baada ya kuanguka kwa utawala wa zamani wa mwezi uliopita wa Bashar al-Assad. Wakati hayo yakiendelea ndani ya Syria, watu 37 wameuawa katika mashambulizi ya anga yaliyofanywa na vikosi vinavyoungwa mkono na Uturuki. Mengi zaidi kuhusu hali ya mambo ya Syria ni katika taarifa ya Hawa Bihoga.
Katika mkutano wa baraza hilo uliofanyika hapo jana Jumatano, Pedersen alisisitiza kuwa licha ya kuwepo kwa kile alichokita fursa kubwa, lakini pia kuna hatari ya wazi katika wakati huu ambapo Syria inaingia katika utawala mpya. Aliongeza kuwa pamoja na ukweli kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo sheria na utaratibu unachukua nafasi yake, lakini bado walishuhudia matukio mengi ya uvunjifu wa amani katika mikoa ya pwani na hasa Homs na Hama, ikiwemo vitendo vya udhalilishaji uliovuka mipaka ya kiutu. Mjumbe huyo wa Umoja wa Mataifa kuhusu Syria alionyesha wasiwasi wake mkubwa mbele ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa juu ya kuendelea kwa uwepo wa jeshi la Israeli ndani ya Syria na kukiuka mkataba wa mwaka 1974 unaozuia kuingia maeneo yaliyotengwa.
Reports of the IDF using live ammunition.
Taarifa za jeshi la Israel kutumia risasi za moto dhidi ya raia, kuwahamisha na kuharibu miundombinu ya raia, pia haya yanatia wasiwasi. Ukiukaji huo pamoja na mashambulizi ya anga ya Israel katika maeneo mengine ya Syria yaliyoripotiwa hata wiki iliyopita huko Aleppo yanaweza kuhatarisha matarajio ya mabadiliko ya kisiasa yenye tija.
Political transition.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kibinadamu na mratibu wa misaada ya dharura Thomas Fletcher amesema kwamba wanahitaji hakikisho la mtiririko mzuri wa misaada ndani ya Syria, hii ikiwa na maana kwamba vikwazo vyovyote havipaswi kuzuia mwenendo wa uungwaji mkono wa kibinadamu. Ama tukiangalia hali ya ndani ya Syria, mashambulizi ya anga yaliyofanywa na vikosi vinavyoungwa mkono na Uturuki mapema leo Alhamisi yamesababisha vifo vya watu 37 katika eneo la kaskazini mwa Syria la Manbij. Kwa mujibu wa shirika linalofuatilia vita hivyo la Syrian Observatory for Human Rights lenye makao yake nchini Uingereza, wengi wa waliouawa ni wapiganaji wanaoungwa mkono na Uturuki, lakini pia wapiganaji sita wa Kikurdi pamoja na raia. Aidha, shirika hilo limeongeza kwamba takriban watu 322 wameuawa kwenye mapigano katika eneo hilo la Manbij tangu mwezi uliopita. Mapigano ya hivi karibuni zaidi yameripotiwa licha ya Marekani kusema Jumatano kwamba inajitahidi kushughulikia wasiwasi wa Uturuki nchini Syria ili kumzuia mshirika huyo wa NATO kuzidisha mashambulizi dhidi ya wapiganaji wa Kikurdi. Siku ya Jumatano, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema Uturuki ina wasiwasi halali kuhusu wanamgambo wa Kikurdi ndani ya Syria na kutoa wito wa azimio nchini humo ambalo ni pamoja na kuondoka kwa wapiganaji wa kigaidi wa kigeni. Hapo jana Jumatano, akiwa mjini Paris, Waziri Blinken alisema Marekani imeungana na mataifa mengine ya Ulaya katika kuleta amani na utulivu nchini Syria, ikiwa ni mwezi mmoja baada ya kundi la waasi kumwangusha mtawala wa muda mrefu Bashar al-Assad.